Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo tutazungumzia tafsiri ya ndoto ya almayit yandhuru ila alhayyi, ya marehemu anayemtazama aliye hai. Yani kwa mfano wewe upo hai ukaota unatazamwa na marehemu, unatazamwa na marehemu, marehemu anakutazama, maana yake nini ndoto hii? Lakini kabla tujaendelea, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike na kushare ili na watu wengine wanufaike biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wanawachuoni wanasema hulmul mayyit yandhuru ila alhayyi, ndoto ya marehemu kumtazama aliyekuwa hai, minarua, ni miongoni mwa ndoto allati ambazo tahamilu aladidu min atafsirati, inabeba maana nyingi. Yani ndoto hiyo ina maana nyingi, ina tafsiri nyingi na inaashiria mambo mengi. Wa minha ma yali, na miongoni mwa hayo ni kama yafuatayo. Wanasema wanawachuoni, min baini lahlami almutaalliqa biruyati almayyiti fil manami, wanasema kati ya ndoto zinazohusiana na kuona marehemu, yani kumuona marehemu ndotoni, yandhuru ila alhayyi, kumuona marehemu ndotoni, anamtazama mtu aliyekuwa hai. Fa fi halati ru'yati alhalim limayit wa kana yabdu sa'idan, na katika hali ya kuona mwotaji kwamba marehemu anamtazama, wa kana yabdu sa'idan, na ikawa anaonekana yule marehemu ni mwenye furaha. Yani kwa mfano ukiota unatazamwa na marehemu, lakini yule marehemu ni mwenye nini? Mwenye furaha. Wanasema fatilka dalalatu mahmuda, wanasema hiyo ni ndoto nzuri, hiyo ni dalili yenye kusifiwa, hiyo ni ndoto njema li sahibi ru'ya, hiyo ni ndoto njema kwa yule mwotaji. Wallati ta'biru anil khairi warizqi lahu, kwa sababu ndoto hiyo inaashiria kheri na riziki. Yani huyu mwotaji atapata riziki na kheri nyingi na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiota unatazamwa na marehemu, lakini anaonekana yule marehemu ni mwenye furaha. Taib, wakaendelea wanawachuoni wakasema, fi halati nadharu lmayit lilhalim, na katika hali ya marehemu kumtazama mwotaji, wa huwa ghadhibun minhu, hali ya kuwa yule marehemu amemkasirikia huyu mwotaji, ana hasira yule marehemu, yani anamtazama, yani mwotaji unatazamwa, lakini marehemu ana hasira. Wanasema fahadha alhulmu, wanasema ndoto hii, basi ndoto hii makuruhun, ni ndoto mbaya, ni ndoto isiyopendeza, ni ndoto inayochukiza, lisahibi ruya, kwa huyu muotaji, bisababi kathrati irtikabihi lilmuharramati, kwa sababu ndoto hii inamaanisha kwamba huyu muotaji anafanya sana mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, anayafanya sana, ni mtu mwenye kufanya sana mambo ya haramu, yale mambo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu fil haqiqa, yani maishani. Wallati yajibu an yatuba anha, mambo ambayo anapaswa huyu muotaji atubie. Huyu muotaji anapaswa atubie, kwa maana arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na aache kufanya mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Tayib, lakini mashekhe wanaendelea wanasema, wa fi halati ru'yati lhamili lilmayiti yandhuru ilaiha, na katika hali ya mjamzito kuota anatazamwa na marehemu, yani mjamzito akiota anatazamwa na marehemu, wala yatahadathu maaha, na yule marehemu hazungumzi chochote, hasemi chochote, amekaa kimya. Wala yatahadathu maaha wa kanat tu'tiyahu ta'aman, na huyu mjamzito ikawa anampa yule marehemu chakula. Wanasema ru'yatu fahadhihi ru'yatu ghairu mahmuda laha, wanasema ndoto hii sio nzuri kwa huyu mjamzito. Ndoto hii kwa huyu mjamzito si katika ndoto nzuri. Watushiru ila mataibil hamli, kwa sababu inaashiria matatizo ya ujauzito. Kwa maana huyu mwanamke anatakiwa awe makini sana, ujauzito wake unaweza ukamsababishia mitihani, ukamsababishia matatizo na shida nyingi sana. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini sana huyu mjamzito na afya yake. Taib, wakaendelea wanawazuoni wakasema, inda nadhari almayiti lilmutallaqa fi lmanami, na wakati wa marehemu kumtazama mwanamke aliyeachika ndotoni, yani mwanamke ameachika alafu akaota anatazamwa na marehemu, mtu ambaye tayari amekwisha kufa. Wa itaiha almal, na yule maiti akawa ni mwenye kumpa mali huyu mwanamke aliyeachika. Anatazamwa alafu anapewa mali, anapewa pesa. Mwanamke ameachika akaota anapewa pesa na marehemu. Wanasema fatilka ru'yatu mahmuda laha, wanasema ndoto hiyo ni nzuri kwake huyu mwanamke aliyeachika. Hiyo ni ndoto njema. Kwa nini wanasema tadullu ala alkhairi alwafiri? Kwa sababu ndoto hiyo inamaanisha kheri nyingi, yani huyu mwanamke atapata kheri nyingi na baraka nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'atu rizqi laha, na kupanuliwa riziki zake. Huyu mwanamke Allah atampanulia riziki, milango yake ya riziki Mwenyezi Mungu ataifungua, atakuwa ni mwenye kupata riziki kwa namna ambayo hakuitarajia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hizo ndio tafsiri za ndoto ya anayemtazama, yani maiti au marehemu ambaye anamtazama aliye hai. Kama wewe upo hai ukaota hizi ndoto, basi hizo ndio maana zake kwa maelezo ya wana wazuoni. Mwisho ndugu zangu watazamaji, nimetoa hizo nambari zangu za simu hapo. Hizo nambari za simu ni kwa faida yako mtazamaji. Kama una kesi, una ndugu yako kwa mfano anasumbuliwa na mashaitani, au wewe mwenyewe unasumbuliwa na mashaitani, hasadi, uchawi, tuwasiliane. Lakini pia una matatizo labda ndugu yenu au wewe mwenyewe mtazamaji umepooza, umepata ile stroke, tuwasiliane biidhnillah, tutakusaidia kupitia dua, kupitia visomo biidhnillah. Lakini pia unahitaji kuuza mali yako, labda una nyumba zako na magari, una magari yako na mashamba yako unahitaji kuuza lakini hayauziki, basi pia tuwasiliane insha Allahu taala kupitia nambari hizo ili tuweze kukusaidia. Wallahu a'la wa a'lam. Mwisho niseme Allah ndiye aliye juu zaidi na mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.